Kiangazi yanaendelea kushuhudiwa humu nchini huku uhaba mkubwa wa chakula na maji ukiendelea kushuhudiwa. Eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa maeneo yanayokumbwa na kiangazi. Lakini kuna kundi ambalo limeanzisha kilimo cha muhogo unaofahamika kama Tajirika na ambao unatarajiwa kutosheleza chakula kwa wakazi wa eneo la Ganze na kaunti nzima kwa jumla. Shirika la utafiti la KALRO limefanyia utafiti aina hiyo ya mhogo na kubaini kwamba una uwezo wa kufanya vyema sana katika maeneo kame.
Tunashukuru Mungu kwa sababu mradi huu ama mpango wa mradi huu umetutoa mahali na umetufikisha mahali ambapo kwa sasa tunahesabu hatua kubwa za maendeleo hapa mashinani. Mradi huu tulishirikishwa na ndugu zetu wa Ustadi Foundation mwaka ule wa 2017, na hapo ndipo tulianza kuja pamoja tukiwa wakulima na tukaanza makundi kama mlivyotajiwa na Madam Karembo, na ilipofika mwaka wa 2021 tukaanza rasmi hii aggregation center baada ya kupewa mashini ya kwanza ile ya kutengeneza makopa.
Sasa katika hii process ya kufundishwa, katika yale mafundisho tuliyofundishwa, tulikuja na tukaunda vikundi. Katika kuunda vikundi, sisi ambao tulienda kufundishwa, tulikusanya wale wakina mama, yule aliyependa kujiunga kwa kikundi, tukafomu hizo groups na tukaendelea.
And we are implementing a project funded by the European Union. The project name is Upscaling the Competitiveness of Cassava Value Chain in Kenya. It is a project, it started in 7 counties, but it failed in Kitui because of the unreliable rainfall. So we are currently in 6 counties. It is a project being implemented by a consortium of organizations.
So the message, there is both a very, very significant need here at the coast, here in Kilifi, but also opportunity. And I think that's the message they want to hear, because after 7 years of poor rainfall, what we need is solutions. And that brings me to cassava. When we designed this ongoing phase of our support to MSPT, we looked around, we had conversations with the counties, we heard the message from the coast,